Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana kwenye Mishuari, kipindi chako bora kabisa. Mimi naitwa Rajab Msami, ndiye ninayekuendesha kipindi hiki cha Mishuari, na tayari niko katika chombo ambacho siku zote tumekuwa tunakitumia kufanya hii mizunguko yetu tunapokuwa na wageni wetu mbalimbali ambao wanatutembelea ili tuweze kufanya mizunguko na mazungumzo ambayo wewe unayetufuatilia utaweza kufaidika nayo. Na leo imekuwa ni bahati tena, kwa mara nyingine tena tumekutana na Sheikh wetu Sheikh Hamza Ramadhan, ndiye ambaye amekuja tena katika chombo chetu hichi ili kuweza kushiriki na sisi kwenye kipindi hiki cha Mishuari. Sheikh Hamza, karibu tena kwa mara nyingine.
Nashukuru sana, Allah kulipe kheri kwa kunialika tena kwa mara nyingine.
Allah tulipe sote. Allah tulipe sote Shekhe.
Allahumma.
Naam, tuko tena leo kwenye Mishuari na tutafanya mizunguko ya wastani wa dakika 15 hivi mpaka 20, tukitoka eneo hili tulilopo kwenda eneo jingine. Labda Sheikh, kwa kuwa unafahamu tukiwa kwenye Mishuari na lazimika kufanya mazungumzo ambayo yatawanufaisha watazamaji wanaotufuatilia.
Naam.
Leo kipi unaona tuzungumze ambacho kitakuwa ni faida kwa umma mpana unaotazama?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, biidhnillahi tabaraka wa taala, kwanza ni kuamkia maamkizi ya kiimani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Moja kwa moja leo tutazungumzia mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko, kwa maana ya kwamba ya kujibadilisha kutoka katika hali duni kwenda katika hali nzuri, kiimani, kielimu na kiibada.
Naam. Naam.
Na nitazungumzia kiimani kivipi, kielimu kivipi na kiibada kivipi.
Kielimu kivipi? Kiibada kivipi? Sawa sawa Sheikh Hamza.
Naam.
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kubadilika.
Waku eiwa
Tumeanza safari yetu na mtazamaji, mazungumzo yetu anwani itakuwa ndiyo hiyo. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kubadilika kama ambavyo Sheikh Hamza hapo ameweza kutueleza, na ametuambia atatueleza kubadilika kivipi, lakini atatueleza katika maeneo matatu: kiimani, kielimu na kiibada.
na kielimu na kiibada.
Kiimani, kielimu, kiibada. Kwa maana shekhe ni kwamba mpaka Ramadhani inamalizika, Muislamu anatakana abadilike katika maeneo haya matatu: kiimani, kwamba mpaka Ramadhani inaisha watakiwa ujitathmini uone kuna mabadiliko makubwa sana katika imani yako.
Inamalizika, mtu huyu anatakana abadilike yanayo matatu. Mtu huyu katika imani yako, kama ambavyo pia unatakana upate tathmini nzuri ya elimu yako na upate tathmini nzuri katika ufanyaji wako wa ibada.
Naam. Elimu yako na hali kadhalika wa ibada. Sawa sawa. Kitu ambacho shekhe, ni kutake radhi kabla hujaanza, kitu ambacho tukifanya tathmini katika wengi, tathmini ya uzoefu tu na kuona katika yale ambayo yanaonekana.
Ramadhan, naam, ndio
Tunafahamu yapo ya siri ambayo hatuyaoni, lakini katika yale ambayo yanaonekana na kwa tathmini kama binadamu wenye ufahamu, wenye utashi, mara nyingi Ramadhani nyingi, mimi nakuwa nalirudia rudia sana hili jambo, Ramadhani nyingi watu wamekuwa wakizichukulia kimazoea.
hatuyaoni, ndio inakuwa ni mazoea yani kuto kuona Ramadhani ina malengo yake, na kuto kuona Ramadhani Allah ametupendelea.
Naam.
Unajua, sijui ndio niende kwenye pointi moja kwa moja.
Nenda moja kwa moja Sheikh.
Ramadhani Allah katupendelea sana, na upendeleo huo kwanza ametupendelea kitu ambacho kinatuongezea ujira na thawabu na kutufanya sisi tuishi umri mfupi, lakini tukiwa tumetarajiwa kwenye ibada tuwe tumefanya ibada nyingi na malipo tunayo makubwa.
Naam. Naam.
Huu ni upendeleo wa kwanza kwa Allah tabaraka wa taala.
Kwetu sisi.
Lakini Allah ametuwekea hii Ramadhani itubadilishe mwaka mzima. Kuna mambo na changamoto nyingi ambazo tumezipitia za kiimani,
Naam.
kiasi ambacho zimechakaza imani zetu, zimefubaza imani zetu, zimedhoofisha imani zetu na zimetufanya tuwe na imani ndogo hafifu, Kwa mambo mengi. Sasa hii Ramadhani imekuja kutufua na kututakasa na kutusafisha na kutulea katika mazingira ya kiimani mwezi mzima hadi inamalizika Ramadhani, tunakuwa tayari tumefika kilele cha kuwa na imani, kilele cha kuwa na hofu ya Allah, popote tuwapo, kilele cha kuwa ni watu ambao tuna level ya ihsani.
Naam. Naam.
Unajua dini yetu ina madaraja matatu: darajatul Islam, darajatul iman, darajatul ihsan.
Ndio.
Daraja ya Uislamu, kwa maana wewe unashuhudia ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na daraja ya kiimani kuamini zile nguzo sita.
Naam. Sita za imani.
Lakini daraja ya kiihsan ni ile ambayo anta'budallah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ni kumwabudia Allah katika levo ya kuwa na hisia ya kana kwamba hapo uliko Allah anakutizama na wewe unamuona. Na kweli hatumuoni, lakini tunatakiwa tuwe na hisia kwamba ya dhati Allah hapa tulipo anatuona.
Anatuona.
Kama ni mazungumzo anayasikia, kama ni matendo anayaona.
Naam.
La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, hakifichikani kitu chochote ardhini wala mbinguni. Haya ndiyo malezi ambayo tunayapata kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kunako nafunga, man lam yada'a qawla zur wal amala bihi wal jahala falaysa lillahi haja fi an yata'a ta'amahu wa sharabahu. Mtu ambaye hajaacha uongo na kufanya upuuzi ile hali amefunga, huyu hakuwa na haja kuacha kula na kunywa kwa kudai amefunga. Kwa nini? Kwa sababu funga inamdhibiti kuto kufanya uovu wa maneno, kuto kufanya uovu wa matendo, na awe anajihisi popote awapo Allah anamuona. Kwani Allah anajisifu, anasema kullu amalu bin adam lahu, amali zote za mwanadamu ni zake yeye, illa sauma, isipokuwa funga. Fa innahu li wa ana ajizi bihi, na funga ni yangu mimi na mimi ndiyo ninayemlipa. Yadau shahawatahu wa ta'amahu min ajli, mja wangu ameacha kula yake iliyokuwa nzuri, vinywaji vyake vilivyokuwa vizuri. Kwa nini ameviacha? Kwa ajili yangu mimi. Kamwacha mke wake.
Kwa halali.
Hakuna anayeonana nao kwamba hawa watu watafanya.
Sasa hivi wanafanya tendo hili.
Hakuna aliyewawekea CCTV.
Naam.
Vyakula viko ndani kwake, lakini kwa nini kaviacha? Ana hofu ya Allah na anakiri kwamba na anaamini kwamba Allah pale alipo anamuona.
Naam.
Kwa hiyo hichi kitendo cha kuishi katika mazingira ya kumchunga Allah wakati wote kinamfanya mja anatoka ndani ya Ramadhani anakuwa na daraja ya imani iliyokuwa nzuri. Ramadhani inatubadilisha kutoka katika imani dhaifu na kutupeleka katika iliyokuwa nzuri.
Imani iliyokuwa nzuri.
Hii ni hatua ya kwanza.
Naam.
Ramadhani imekuja kutufunza, inatufunza namna ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
La
Enyi mliomwamini Allah, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliopita kabla yenu, ili mpate kumcha nani? Allah tabaraka wa.
Allah tabaraka wa taala.
Ramadhani kunazo durusi nyingi ambazo ziko sehemu zote. TV Africa imeweka vipindi vingi sana vya kuwaelimisha watu, kiasi ambacho kikitoka kipindi hichi kinaingia kipindi kingine, akitoka shekhe huyu anaingia shekhe mwingine.
Mno. Mno. Naam. Anakuja shekhe mwingine. Naam.
Na sio tu TV Africa na TV zinginezo.
Zipo TV nyingi. Naam.
Misikitini, misikiti yote imeweka durusi baada alfajiri, baada dhuhur, baada alasri, baina almaghrib wal-isha wa baada al-isha.
Naam. Naam. Kuna nyingine baada ya isha.
Kunayo madarasa kiasi ambacho mashekhe wako tayari kuulizwa, kuwafafanulia watu na kuwafunza watu. Kwa hiyo tokea mtu inaingia Ramadhani, na hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anawaelimisha waumini wa dini ya Kiislamu ndani ya Ramadhani Ramadhani watu wako kwenye kozi ya mafunzo ya kimatendo na mafunzo
Naam. Ya kiimani.
ya kiimani.
Naam.
Watu wanashiriki ibada mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa jamaa.
Naam.
Kile kitendo cha kushiriki msikitini jamaa zote, unajifunza. Yule ambaye alikuwa hajui kwa kuona amejifunza. Yule ambaye alikuwa hajui kwa kusikiliza amejifunza.
Kwa kusikia
Kwa hiyo tunajifunza si tu kujifunza kwa mashehe, hata sisi kwa sisi wa maamuma tunajifunza ule umoja tunaokuwa nao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
tunajifunza.
Kwenye swala za jamaa tunaswali pamoja, tunafutari pamoja, tunafungua pamoja.
Naam.
Haya mambo yanatuelimisha, yanatujenga kuwa ni kitu kimoja, ni mafunzo tunayapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kimoja wa Ramadhani. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndani ya Ramadhani tunajikuta tumepata faida ya kiimani, tumejengeka kiimani na tumejengeka kielimu, kama ambavyo tunajengeka kiibada,
Ambalo ndilo lengo la Ramadhani.
na ambalo ndilo lengo la Ramadhani, kumcha Allah na kufanya ibada kwa wingi. Mtu Allah tabaraka wa taala ametuwekea sababu za sisi kujifunza kiibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha dakhala Ramadhan, inapoingia Ramadhan, shaharun, ni mwezi ambao tughallaqu fihi shayatin, wanafungwa minyororo mashaitani.
Naam.
Hawa mashaitani wanafungwa minyororo kwa nini? Fala yastati'una, wanakuwa hawana uwezo an yasilu ila ma kanu yasilun, wanakuwa hawawezi kufika kuyafanya yale waliokuwa wanayafanya, kama ambavyo wanakuwa hawana, wala yastati'una an yukhlisu bima kanu yukhlisuna, wanakuwa hawawezi kuyatekeleza yale waliokuwa yakiyatekeleza ya kuwatia uvivu waumini, kuwatia wasiwasi na mengineo, kuwatia ubakhili, uchoyo na mengineo mengi, kuwashawishi katika madhambi na machafu.
Naam.
Kwa hiyo mtu anakuwa mwepesi kwenda katika ibada. Kama mtu amezoeleka kuswali alfajiri jamaa msikitini, adhuhuri jamaa msikitini, alasiri jamaa msikitini, maghribi jamaa msikitini, isha jamaa msikitini, anaunganisha na swala ya sunna anaiswali jamaa msikitini, basi kitendo hichi ni malezi mazuri na ni kozi nzuri kwa muumini kiibada, kiasi ambacho anajikuta Ramadhani inaisha, itakuwa ni kioja.
Kiibada tayari
Ramadhani imeisha tu na yeye hapatikani msikitini jamaa.
jamaa zinaanza kuwa mtihani kwake.
Itakuwa ni kioja yule ambaye alikuwa anaswali kablia, baadia, suna ni rawatibu zile zilizofungamana na ibada za faradhi, alafu ikiisha Ramadhani ghafla anaziacha.
Naam. Naam.
Hapana, inakuwa ni malezi kiasi ambacho Ramadhani ikiisha inatarajiwa kwa huyu mtu ataswali kablia,
Maanake wanasema mazoea hujenga tabia, msemo mzuri kabisa Kiswahili.
hujenga tabia, na ndiyo lengo ambalo limewekwa hii Ramadhani inatulia katika mambo mengi, ijapokuwa mimi nimechagua hivi vitatu kulingana na kipindi.
Sawa sawa Sheikh.
Kwa hiyo naam,
Naam, hatuko mbali kufika safari yetu na muda pia umetupa mkono.
naam, ndio, ndio,
Mambo matatu ya msingi umeweza kutueleza na mashallah umetueleza vizuri kabisa kwa uwazi, kwa lugha nyepesi na mifano kujitosheleza kiasi ambacho tunaamini yeyote ambaye ametufuatilia bila ya shaka atakuwa ameelewa vizuri vizuri mno. Lakini tunarudi pale pale ambapo pia hapa ndio nilipokuwa nataka nikupe fursa uweze kutoa nasaha.
naam, naam, ndio, ndio,
Tunarudi pale pale ya kuwa Ramadhani zilizo nyingi
ndio.
kwa Waislamu bado
Haziwarekebishi watu,
na hazijachukulika kama fursa.
haziwabadilishi watu.
Hazijaheshimika bado na kuchukulika kama fursa, kwamba mtu aone hii ni fursa ambayo mpaka ikiisha mimi nitakuwa nimebadilika kutoka nilivyokuwa, nitakuwa nimesogea kuwa mtu fulani. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nakupa fursa Sheikh sasa uweze kutoa nasaha kwa watazamaji wanaotazama na Waislamu kiujumla, ili waweze kuona uzito wa Ramadhani Kuwa ni fursa adhimu kwetu, lakini pia waweze kuona kuwa ni kitu ambacho kitatubadilisha na kinastahili tubadilike, kitubadilishe.
Kitubadilishe.
Naam,
Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia inavyoingia Ramadhani, yunadi munadi kulla laila, ananadi mwenye kunadi kila usiku, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alshari aqsir, ewe mwenye kuzitaka kheri changamka, ewe mwenye kufanya shari stop, ebu achana na hizo shari, ili sisi wanaotaka kufanya kheri tuweze kuzifanya, tuzichangamkie zile kheri, tubadilike kitabia, kimwenendo, kiasi ambacho ajwadu ma yakunu Rasul sallallahu alaihi wasallam, katika kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwema.
naam, kila usiku. Acha. Naam, naam,
Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwema siku zote, lakini alikuwa anazidisha wema zaidi ndani ya Ramadhani.
naam,
Kwa nini? Ni mwezi wa mabadiliko. Tubadilike kitabia, kwa maana hata mazungumzo yetu yawe ni mazungumzo mazuri, nyenendo zetu ziwe ni nyenendo nzuri, na miamala yetu na wenzetu iwe ni miamala mizuri.
naam,
Yani tunabadilika katika kila sekta.
kila kitu, kila nyanja
Kwa hiyo mtu inavyoingia Ramadhani ajinuilie, mimi Ramadhani inaingia, nijirekebishe, nilikuwa nimepunguza kufanya ibada, sasa iwe ni hatua nzuri. Imani yangu ilishuka, sasa iwe ni hatua nzuri ya mimi kuongeza imani yangu. Nilikuwa nimedhoofika kimaarifa, sasa niongeze maarifa kupitia Ramadhani. Nilikuwa nimechuja katika maadili na mienendo, sasa nibadilike niwe na mwenendo mzuri.
mzuri.
Kwa hiyo kwanza Ramadhani inavyoingia mtu ajinuilie, na sio kwamba tumechelewa, bado tuna muda. Kama mtu hizi kumi la mwanzo hajajirekebisha, bado anaweza akajirudi na akamtubia kwa Allah tabaraka wa taala, na akamwahidi Allah tabaraka wa taala, na akamtaka msaada Allah tabaraka wa taala, na Allah atamsaidia mpaka hadi itamalizika Ramadhani, ile hali Ramadhani imeshambadilisha katika mambo mengi.
Shukran sana Sheikh Hamza Ramadhan. Na mtazamaji wa Africa TV, kama ambavyo umeweza kusikia nasaha kutoka kwa Sheikh Hamza, na bila shaka basi tutazifanyia kazi nasaha hizo ili tuweze kufikia lengo na Ramadhani iweze kutubadilisha. Baada ya kusema hayo, hatuna la ziada, tunalazimika kuhitimisha kipindi chetu cha Mishwari kwa siku ya leo, na tukutakie tu utazamaji mwema wa mfululizo wa vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV. Kesho inshallah muda na wakati kama wa leo ni siku pia, roho zikiwa hai, basi tushiriki katika Mishwari ya kesho. Hakikisha unakuwa mbele ya runinga yako inshallah. Nikuage kukuambia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.